Hujambo na karibu. Hii ni Mshikemshike Viwanjani. Habari za kimichezo zinapatikana hapa kwa takriban dakika 55 hii leo. Usisahau pia kuna meza ambayo imejaa wachambuzi yakinifu kukupitisha kwenye mawili matatu kwa undani zaidi yale miongoni mwa tuliokuandalia usiku huu. Naitwa Hashim Ibwe, nitakuwa hapa pia baadaye na Salama Ngale na Michael Johnson. Lakini tukianza kuangalia habari za michezo hapa nyumbani Tanzania, wakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa barani Afrika, Simba Sports Club wameondoka nchini hii leo Ijumaa jioni kuelekea Niger kwenda kuikabili US Gendarmarie kwenye mchezo wa pili wa kundi D katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF. Meneja wa habari na mawasiliano Simba Ahmed Ally amesema wameondoka na wachezaji 23, lengo likiwa ni kuhakikisha wanapata matokeo ya ushindi kwenye michezo yao miwili ya ugenini. Haya ni safari ya Simba Sports Club hiyo kuelekea Niger. Ni wasaa sasa niwakaribishe kwenye meza ya uchambuzi Michael Johnson Nguli na Salama Ngale. Salama Michael, habari za jioni?
Salama kabisa.
Bila shaka ni siku nyingine nzuri sana kwenye Mshikemshike Viwanjani. Simba baada ya kuanza kampeni zake vizuri hapa nyumbani Tanzania mbele ya ASEC Mimosas, hatimaye wanasafiri kwenda kutupa karata mbili. Safari ya kwanza itakuwa ni kwa US Gendarmarie ambaye alicheza mchezo uliopita dhidi ya RS Berkane magoli 5-3, na baada ya hapo wanapaa mpaka Algeria kwenda kuwafuata Berkane. Kipi tunakiangalia zaidi kwanza kwa Simba tukianza kwenye performance yao ya mchezo hapa nyumbani na hawa ambao wanaofuata kama wapinzani wao?
Kwanza kushinda dhidi ya ASEC Mimosas inawapa nguvu pia, ama inawapa ile ari ama inaongeza ari kwenye timu, kwa sababu kabla ya hapo hawakuwa na matokeo mazuri. Baada ya hayo wakawa wanashinda mechi kadhaa, ukiongelea pia za kombe la shirikisho la Azam ambazo ziliwaleta kwenye ubora wao, na hatimaye wamekuja wameshinda mchezo wao dhidi ya ASEC Mimosas. Unaongeza kitu kwenye timu. Timu inapopoteza ama inapopata ushindi, ikipoteza maanake kwa ile hali ya kujiamini inakuwa inaendelea kupotea. Lakini wakiwa wanashinda maanake pia ile hali ya kujiamini na kuamini kwamba tunaweza tukashinda popote katika uwanja wowote, tunaweza tukapambana tukapata ushindi, ile pia inakuwa inaongezeka. Kwa hiyo nafikiri wamekwenda wakiwa wana kitu ambacho wanacho ambacho kinawafanya pia waamini kama watashinda, ingawa japo mchezo hautakuwa rahisi. Na umetaja matokeo ya RS Berkane pamoja na Gendarmerie 5-3.
Gendarmerie.
Kama unaenda kupambana na timu ambayo inapata goli 3 ugenini, manake hiyo timu si ya kubeza. Kwa hiyo naamini kwa matokeo yale, japo wamepoteza, lakini naamini Simba watakuwa wanakwenda huku wakiwa wamechukua tahadhari kubwa sana kwamba tunakwenda kucheza na timu ya namna gani na tunatakiwa tufanye nini ili tuweze kupata matokeo.
Salama, makocha wengi wanasema nilichokipata mechi iliyopita achana nacho, naangalia zaidi kwenye kile ambacho nakwenda kukiangalia mbele. Ukiwatazama Gendarmarie na mchezo mzuri ambao walionyesha dhidi ya RS Berkane, Simba wanapaswa kwenda vipi hapa?
Oh, ni mechi ngumu. Nadhani moja ya kitu ambacho wanatakiwa kukizingatia ni kuto kufanya makosa katika eneo la ulinzi. Ukitazama Gendarmerie kwenye mechi iliyopita walikuwa na wakati mzuri zaidi kwenye eneo la kushambulia, licha kwamba walikuwa wana makosa mengi pia katika eneo la ulinzi, wakafungwa ama wakaruhusu kupokea magoli 5, kiasi ambacho ilikuwa kama vile inaleta hali fulani hivi ya wasiwasi, kwa sababu walijikuta wanapandisha mlima mrefu zaidi. Hao ni Gendarmerie ambao walikuwa ugenini, lakini wakiwa nyumbani wanategemea kuona wakiwa na hatari zaidi, wakiwa na silaha zao katika eneo la kushambulia, lakini pia kuto kufanya makosa mengi. Na moja ya msingi katika hii michuano ya Afrika, timu iliyoko nyumbani nafasi kubwa kwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo Simba tahadhari kubwa ambayo anaichukua ama naiona anatamani pia wakaifanye eneo la ulinzi kuto kufanya makosa mengi. Na ukiangalia rekodi za Simba katika haya mashindano, wakiwa ugenini ndio wamekuwa wanafunga magoli mengi zaidi. Na sio tu magoli mengi, yamekuwa akijirudia mara kwa mara. Isipokuwa msimu uliopita kwenye hatua makundi waliruhusu nadhani magoli mawili dhidi ya no, goli moja hatua makundi dhidi ya magoli mawili dhidi ya Vita hapa nyumbani, lakini pia dhidi ya Al Ahly ugenini. Wakaenda kufunga magoli 4 dhidi ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo wakiwa ugenini, namna gani ambavyo watajiandaa kwa ajili ya kuto kuruhusu magoli mengi inaweza kuwasaidia zaidi na kuongezea hali ya kujiamini kutokana na kile ambacho wamekuwa wakipitia aidha kwenye ligi kuu au historia yao katika mashindano haya ya Afrika.
Michael, tukihitimisha mjadala huu wa Simba na michezo ya kimataifa, Performance yao ambayo wamekuwa nayo nzuri hivi karibuni, kombe la shirikisho la Azam Sports, kombe la shirikisho barani Afrika na namna ambavyo timu inacheza kukabiliana na Gendarmarie ikiwa ni mchezo wa kwanza, ni mwepesi kiasi hicho?
Si rahisi sana, na kama utakumbuka, pamoja na kwamba wameshinda michezo kadhaa, lakini Simba wamekuwa na uwezo wa kuposesi sana mpira, yani wamekuwa wakimiliki sana mpira, na hata zile mechi ambazo hawakupata matokeo ambayo walikuwa wanahitaji, bado umiliki wa mpira ulikuwa kwao ulikuwa unaonekana kuwa bora zaidi. Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho cha kufanyia kazi kwanza ni kupunguza makosa kwenye eneo la defense, lakini pili ni kuhakikisha kila nafasi ambayo unaitengeneza unaipata. Tuliona mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, tuliona mchezo dhidi ya Mbeya Kwanza, pamoja na umiliki mkubwa wa mpira, lakini bado kutengeneza nafasi na kuzitumia ilikuwa changamoto kubwa sana. Pamoja na kwamba wameshinda, lakini naamini mwalimu bado ana vitu ambavyo anatakiwa virekebishe kwenye timu ili angalau kwenye nafasi moja mbili unazopata basi zote unaweza kuzitumia, kwa sababu kwanza wako ugenini, naamini approach itakuwa tofauti kwa sababu ugenini wanasema usiposhinda usifungwe. Kwa hiyo naamini wataenda na option ya kwanza kwamba tunatafuta ushindi, lakini kama mambo yakiwa magumu basi tusifungwe, angalau tupate pointi moja. Kocha ndo anaweza kuambia wachezaji tusifungwe, tupate pointi moja. Hapo ni baada ya plan A kufeli. Kwa hiyo naamini kabisa kuna vitu ambavyo wanavifanyia kazi, kwa sababu huwezi kusema makosa ambayo yalifanyika kwenye michezo iliyopita hayawezi kujirudia. Hapana, ile ni football. Unaweza kukuta makosa yale yanajirudia mara kadhaa, ila yanatakiwa yapungue, angalau yasiwe mengi kama ambavyo yamejitokeza kwenye mchezo uliopita.
Sawa, kwenye msafara wa kikosi cha Simba cha wachezaji 23 hii leo, Clatous Chota Chama ni miongoni mwa ambao wamesafiri na timu licha ya kwamba wengi tunafahamu haendi kucheza. Upande huo huo, Ahmed Ally ameuzungumzia kwamba sababu zilizoipelekea Simba kusafiri na kiungo Clatous Chota Chama ikiwa mchezaji huyo haruhusiwi kikanuni kucheza kwenye mashindano hayo ni ipi?
Chama tumeamua kwenda naye kwa sababu tunakaa siku nyingi huko safarini, tuna siku 10 na tukirejea tu hapa tarehe 28, tarehe 3 tuna mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Biashara. Kama tungemwacha Chama hapa Dar es Salaam, tafsiri yake ni kwamba angekaa siku 10 pasina kufanya mazoezi na wenzie. Tafsiri yake ni kwamba kuna uwezekano akapoteza fitness, kuna uwezekano ule muunganiko ambao tayari umeshaanza kutengenezwa kwenye timu ukapotea. Siku 10 kwenye mpira wa miguu ni siku nyingi kweli kweli. Kwa hiyo tumeamua kwenda naye ili apate fursa ya kufanya mazoezi na wenzie, lakini kubwa kabisa ile chemistry ambayo imeanza kuonekana iendelee kujengeka. Tukirejea huku kwenye vita ya NBC na Azam Sports Federation, kusiwe tena na muda wa kuanza kukutana. Kwa hiyo tumeamua kwenda naye kwa sababu za kiufundi kabisa.
Naam, msafara wa Simba wanaoelekea Niger baada ya hapo kuunga safari nyingine kuwafuata RS Berkane ambao wameondoka jioni ya leo. Huu ni msafara ambao umebeba idadi ya wachezaji wasiopungua 23. Siku 10 hizi Simba Sports Club pamoja na safari yenyewe kwa ujumla wanakwenda kuzitumia vipi?
Yes, maandalizi ya kiufundi yamekamilika kwa sababu imetulazimu tufanye kila kitu Dar es Salaam kwa sababu Niger hatutakuwa na muda tena. Tutafika usiku wa tarehe 19, kwa hiyo Jumamosi tutapata muda kidogo wa kurefresh, na Jumapili siku ya tarehe 20 ndio ambayo tutaamkia kwenye mchezo. Kwa hiyo imetulazimu tufanye kila kitu Dar es Salaam na kila kitu kimekamilika, wachezaji wako vizuri. Tuna jumla ya wachezaji 23 ambao tumesafiri nao, kasoro wale majeruhi ndio ambao tumewacha, lakini waliosalia wote wapo kwenye kikosi. Imetulazimu kwenda na watu wengi kwa sababu tuna mechi mbili mfululizo. Tuna mechi tarehe 20 dhidi ya US Gendarmarie pale Niger, lakini baada ya hapo tuna mechi tarehe 27 dhidi ya RS Berkane kule Morocco. Kwa hiyo tumeenda full full ili kutengeneza rotation kubwa ya kikosi, kuwapa nafasi kila mchezaji apate nafasi, kwa sababu vita ni kubwa huko twendako. So, wana Simba watarajie makubwa kwa timu yao. Wana Simba hawana mashaka na ubora wa timu yao. Simba ilikofikia hivi sasa haiogopi nchi, haiogopi kiwanja, haiogopi mpinzani. Popote pale ambapo Simba anakwenda kucheza ina uwezo wa kushinda.
Simba imeshashinda Kongo, imeshinda Zambia, imeshinda Botswana, imeshinda Swaziland. Popote ambapo mpinzani atakaa vibaya, Simba Sports atashinda. Tumeshachana na mpira ule wa kutegemea kushinda nyumbani peke yake. Simba popote anashinda, na hiyo ndio lengo letu kubwa la katika michezo hii miwili, ikimpendeza Mwenyezi Mungu. Lengo letu la kwanza kwenye michezo hii miwili, tusipoteze hata moja. Lengo la pili itakuwa ni kushinda michezo yote miwili.
Naam, baadhi ya mashabiki wa timu ya Simba wao wana imani kwamba timu yao itafanya vizuri kwenye michezo miwili ya ugenini ya Kombe la Shirikisho Afrika CAF kutokana na uzoefu waliokuwa nao wachezaji wa timu yao kwenye michuano hiyo.
Unajua Simba tayari washakuwa wazoefu na mechi za kimataifa, sawa? Tulishafanya makosa huko nyuma, sawa? Kwa hiyo sasa hivi hatuna cha kujifunza, tunaenda kufanya kazi, ushaelewa? Kwa hiyo tunapoenda kule tunazijua mechi za ugenini zinakuwaje, kama alivyosema mwenzangu hapa, sawa? Tutalinda kwanza, sawa? Ila kwa kuwa wale watakuwa wanahitaji ushindi, kwa sababu wao wako nyumbani, watafunguka kutaka ushindi. Kwa hiyo watakapofunguka, sisi tutatumia nafasi. Na Simba sio wageni kwenye mechi, ndio mechi zetu kifupi. Za kimataifa sisi ndo zetu. Huku matopeni tunacheza, lakini kule za kimataifa ndo zetu. Kwa hiyo tunategemea kufanya vizuri. Si unaona watoto wadogo wale? Umemwona Sako yule pale jinsi anavyokimbiza. Unaona bwana, kwa hiyo watoto wako vizuri. Tunategemea ushindi. Jembe limerudi Chama pale. Kwa hiyo tuna uhakika.
Timu yangu naiamini, na kama nyumbani tumeanza vizuri, na imani hata ugenini tutafanya vizuri, kwa sababu timu yetu sasa hivi naona ndo imekuja katika ubora ule tunaohitaji. Kwa hiyo naamini hata ugenini tutapata matokeo kama tulivyopata nyumbani.
Moto ule itabidi tuutegemee, lakini kama unavyojua game za kimataifa, mtu akiwa nyumbani anakuwa hawezi kukubali kupigwa goli pale au kupoteza mchezo. Ila Simba wanachoangalia wao, game ni away, wako ugenini, kwa hiyo watacheza kwa umakini wa hali ya juu, na nafasi inapotokea bidi wasipoteze nafasi nyingi. Simba anatakiwa aangalie kwenye nafasi wanazozipata. Ukiwa ugenini ni unatakiwa uangalie sana, ni bora ukatoa sare uondoke na alama moja kuliko kupoteza kabisa pointi. Kwa hiyo wakiwa ugenini, cha kwanza nafasi kama ikitokea wamepata nafasi, mimi nachoomba wazitumie vizuri nafasi.
Klabu ya Yanga imeanza kutoa kadi za wanachama za kielektroniki ikiwa ni sehemu ya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu hiyo ili iweze kujiongezea mapato kupitia ada za wanachama, ambao kupitia mchakato huo zaidi ya wanachama milioni 1 wanatarajiwa kujiandikisha. Utoaji huo wa kadi umefanyika leo jijini Dodoma na kuongozwa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Tulia, ambapo wabunge wanachama wa Yanga wamepata kadi zao, kama anavyotufahamisha zaidi George Mbara aliyehudhuria tukio hilo.
Wote sisi ni wananchi, tumezaliwa wananchi. Mengine yanakuwa ni kaubishi ubishi kako tu kadogo. Na kwa kuwa Mheshimiwa Spika ni majuzi tu umetoka kuchaguliwa kwa 100% na Bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano kutoka nafasi ya naibu spika, si dhambi kutoka huko ulipo kuhamia kurudi kwa mwananchi. Na naamini kwa sababu wewe ni mwanamke jasiri miongoni mwa wanawake wa Tanzania, na kwa kuwa unatoka katika jiji la Mbeya ambalo 90% ya watu wake ni wananchi wenzio, na kwa kuwa mimi mdogo wako ni rafiki yako wa siku nyingi na nimeshahama huko ulipo, basi bila shaka yoyote leo utajumuika nasi kuwa rasmi mwananchi wa Dar es Salaam Young Africans Sports Club.
Kwa nini tupo hapa? La kwanza ni kutambua mchango wenu waheshimiwa wabunge. Klabu yetu ya Yanga imepitia katika vipindi vigumu na kila mmoja anafahamu. Lakini hata wazo la kipindi kile tukiwa katika kipindi kigumu lilianzia kwenu wabunge, na hata swala la kuchangia klabu tulipoanza tulikuja kuwaomba waheshimiwa wabunge na mkao mstari wa mbele kabisa, na hata uzinduzi wenyewe ulifanyikia Dodoma hapa tulikuwa pale Moreno. Lakini pia la pili, hata chachu ya mabadiliko ilianzia pale pale tuanza kupata mawazo ya waheshimiwa wabunge kwamba ni kwa nini tusibadilishe muundo fulani hivi tukaachana na hii swala la kuchangishana.
Behind us, Madam Speaker, is a banner that shows Kilinet, Young Africans, and NCARD. This is a relationship which was forged in January of this year, where, as part of our digital transformation as a club, we entered into a contract with Kilinet. Kilinet is a company that is going to assist us with ensuring that we've got a proper database. Everything that we are doing as a club now can be digitalized. Gone are the days whereby you go to a tower, you find a very big ledger. By the way, I went to the club at Yangwani. I was shown a ledger of 1974 or 76. It's a very thick book with the pictures of each and every supporter of this club and a member of this club. So now we are moving towards the new digitalization of database. So Kilinet is providing that service to Young Africans. Then we've got NCARD. NCARD is also a subsidiary of government. They are responsible for issuing us with the cards. So there's this tripartite agreement between the three parties, whereby these ones are entering information onto the database system, building up a data system for Young Africans, and NCARD are there to ensure that the cards are given back to the people. We don't rely on any banks. We don't rely on any post offices. Now we've managed to craft our own way of ensuring that we know who is our members, where are they, how can we get hold of them. So next time whoever wants to be associated with this club in terms of sponsorship, they must come here prepared. Otherwise, we know who we are.
Naam, umemsikia vizuri sehemu ya washauri wa mfumo wa mabadiliko ndani ya Yanga, Senzo Mbatha Mazingiza akielezea namna ambavyo amewahi kuonyeshwa kitabu pale cha miaka ya 70 80 cha wanachama, kikawa ni kitabu chembamba tu chenye picha na maelezo machache, lakini kwa ushirikiano ambao ameutengeneza na kampuni wa shirika, anasema ni namna pekee ambayo anaweza kukusanya takwimu nyingi zaidi, wanachama wengi zaidi, kwa sababu ni takwimu ambazo zitakuwa ziko kwenye mtindo wa kidigitali. Michael, nikilirejesha kwako pamoja na Salama, ukiniuliza mimi suala la kukusanya mapato kwenye mtindo huu halitakuwa gumu kwa sababu kuna ada ambayo ipo ni necessary.
Naam.
Ukishakuwa umejiunga, maana yake kuna ile ada iko pale, na zile ada za kila mwezi zitakuwa zikiingia kwa wale wachache ambao watapunch. Nje ya hapo kuna makato ambayo yanatokana na kutumia zile kadi kwa hawa washirika ambao wamekuwa nao kwenye kuhakikisha kwamba kadi hizi zinafanya kazi, wanaingia kwenye huu mfumo. Young Africans, mashabiki, wanachama au watu ambao tayari wameshajiunga hapo, wajifaharishe kiasi gani na aina hii ya uandikishwaji?
Kwanza unaweza kusema ni mfumo ambao pengine manufaa yake unaweza kusema kama umechelewa kuja kwenye timu, kwa sababu timu ina miaka 87. Lakini huwezi kusema umechelewa pia kwa wakati kwa upande mwingine, kwa sababu kila kitu huwa kinakuja kwa wakati. Lakini faida mojawapo ya hii kwenye klabu ni kwanza kujua tuna watu wangapi ambao ni wa kwetu. Yaani unaweza ukasema Yanga ina mashabiki wengi sana, Yanga ina mashabiki wengi sana, Yanga ina mashabiki milioni kadhaa hapa, ukifanya hivi itakuwa hivi. Lakini huu ni mfumo ambao umekuja sasa kurasimisha ule ushabiki wa watu na kuwa wanachama na kushiriki kwenye maendeleo ya klabu, kwa sababu unapochangia klabu maana yake kuna maendeleo yanafanyika kwenye klabu yako. Sasa huu ni mfumo ambao kimsingi unaenda kutoa idadi kamili ya watu ambao mnasema nyie ni wanachama wenu, mashabiki wenu. Na huu ni mwanzo tu, naamini kadri muda unavyozidi kwenda watu watazidi kujiunga zaidi. Sasa ni jukumu la klabu kwenda mpaka ndani zaidi, kwa sababu mashabiki wa Yanga hawako mjini tu, Dodoma mjini. Ukienda Mpwapwa, ukienda Kongwa, ukienda Chemba, ukienda Kondoa, utawakuta mashabiki wengi wa Yanga wako kule, lakini inawezekana pia wakawa bado hawana elimu ya kutosha ya kujiunga na mfumo. Mtu anatamani lakini hajui anaanzia wapi. Kwa hiyo nafikiri wananisikia, wananitazama viongozi wa Yanga, kwa maana yake ni kwamba wasiishie tu hii. Tumekuta maeneo kadhaa wakifanya hivyo. Tulikuwa Arusha pale mjini wamefanya hivi ile, lakini Arusha kuna sehemu nyingi sana ambazo ziko ndani ndani kule watu wanatamani, lakini pengine hawana hiyo elimu. Kwa hiyo nafikiri mbali na kuendelea na huu mchakato, lakini wapite pia kule ndani zaidi ambako inawezekana hakuna timu za ligi kuu, Inawezekana hakuna viwanja vya kuchezea timu kama hizi kubwa kama Yanga na Yanga, lakini wanaweza kufika kule kwenda kuwahamasisha watu wakajiunga. Kuna mtu sasa hivi uzuri ni kwamba ligi yetu inatazamwa Afrika Mashariki na Kati, na wale wenye Azam Max wanatazama mpaka nje ya bara la Afrika. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wanachokifanya ni kitu kikubwa, lakini pia nafikiri kuna watu ambao wanatamani waguswe na hawajaguswa. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri, ni jambo ambalo linaenda kushikilia familia fulani ya mpira. Na huu mfumo si mfumo tu ambao watu wameuleta. Huu mfumo uko vilabu vingi sana nani vilivyoendelea, kwa sababu kumfanya mtu ajione hii klabu ni ya kwangu, yani hii timu ni ya kwangu na mimi nashiriki kwenye timu kwa kuchangia kiasi fulani. Kwa hiyo ukienda Bayern Munich wanachama, kuna timu zina wanachama ambao kimsingi unapokuwa mwanachama ndio unaingia kwenye mkutano, lakini pia wenzetu wanakuta wameweka magredi, wameweka madaraja ambao kimsingi Ibwe labda wewe una kadi fulani, mimi nina kadi fulani, wewe unaruhusiwa kuingia kwenye kikao au ama pengine kwenye mkutano, mimi siruhusiwi kuingia kwenye mkutano, lakini mimi natakiwa labda pengine nifuatilie, lakini mimi ambaye siruhusiwi kuingia huko, utakuja wewe utachukua mawazo yetu na mtazamo wetu, utaenda kuwakilisha kwenye mkutano.
Unatakiwa uje kushangilia tu.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, yani hizi kadi pengine wakati mwingine zingekuwa hata na magredi kwamba huyu anaweza kaingia kwenye mkutano, huyu level yake bado, wangetengeneza vitu kama hivyo. Lakini kimsingi ambacho ninajaribu kupenda natamani kukiona kwa klabu ya Yanga kwa hapo walikofikia ni kuwafikia na wale ambao wanatamani lakini Yanga hawafiki kule waliko. Kwa hiyo wanaweza kaanzisha mkakati kwamba wafike vijijini. Kuna mtu yuko kijijini, kuna mtu yuko Usangi kule, ni shabiki wa Yanga, lakini Yanga hawajawahi kufika kule Usangi. Kwa hiyo kama unatuma wawakilishi, maana yake ni kwamba yeye anaweza kafurahi na kujiona ni sehemu ya timu.
Salama, kwa kifupi tu, unahisi tulivyomuona mwenyekiti wa Young Africans vile ambavyo anatembea mkoa kwa mkoa, ziara na watu wake wachache, akitembelea tu matawi ambayo anaamini haya anaweza akatumika kama sehemu ya kufikisha salamu, imetosha peke yake kwenye mfumo huu mpya ambao kitaalamu ni mzuri, lakini tunafahamu asili yetu vile ambavyo tulivyo. Kuna wakati inapigwa michezo mikubwa hapa kwa Mkapa na kadi tu zile zinashindwa kuscan watu kuingia uwanjani. Shule imetosha, lakini unahisi tumeshajiandaa vizuri kiteknolojia kuhakikisha kwamba zina accommodate hizi kadi mpya?
Mimi naamini kwa upande wa uongozi wa Yanga wamefanya tathmini, wamejaribu kuangalia namna gani ambavyo itakuwa ni rahisi kufikika kwa hao mashabiki, lakini pia wanachama ambao wanataka kwenda kujiunga na Yanga katika mfumo mpya wa kielektroniki. Lakini kuhusiana na ziara ambayo imefanywa na viongozi wa Yanga katika maeneo tofauti tofauti, na kile ambacho amekinasibisha kwamba kuna baadhi ya matukio yametokea kwenye
Kwa hiyo una uhakika na namna ambavyo wamejipanga.
yes, lakini inahitaji pia nguvu ya ziada zaidi kuendelea kuwashawishi.
Asante sana Salama Ngale akitoa maoni yake yeye pamoja na Michael Johnson Gul. Tukiwa hapa nyumbani Tanzania, bado timu ya Geita Gold imefanya maandalizi ya mwisho ya kuikabili Coastal Union kwenye mchezo wa ligi kuu soka ya NBC Tanzania Bara utakaopigwa kesho kwenye dimba la Nyankumbu mjini Geita. Esther Sumira ameandaa ripoti fupi.
Kocha msaidizi wa timu ya Geita Gold amesema watautumia vyema uwanja wa nyumbani ili kuiendeleza historia ambayo umekuwa akiiandika mara kwa mara ya ushindi.
Ukija kwenye matayarisho ya mchezo wetu, sisi kama benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Fred Felix Minziro, kwa maana kwamba tumejiandaa pamoja na wachezaji na tuko tayari kwa ajili ya mechi yetu ya kesho. Lakini lengo kubwa la mechi yetu ya kesho, tunajua ubora wa Coast na tunawaheshimu kama timu bora, lakini kikubwa ni kwamba sisi tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata pointi tatu na kuhakikisha kwamba tunajiweka katika nafasi nzuri zaidi.
Kocha wa timu ya Coastal Union amesema dakika 90 za mchezo huo zitaamua nani mshindi.
Maandalizi ya mchezo kama kawaida, tumetoka Tanga kwa nia moja tu ya kutafuta pointi 3. Kwa hiyo siwezi nikaongelea zaidi, ni mpira dakika 90 ndio utaamua mpata pointi 3, ndizo nilizozifuata hapa.
Wachezaji wa pande zote mbili wamesema wapo timamu kupambana kupata alama 3 muhimu katika mchezo huo.
Bon, Geita ni timu nzuri, biko na wachezaji wazuri, tunafuatilia game yabo sana na sisi tunatokea kupoteza game sana. Inshallah Mungu atusaidie kesho tupate pointi 3.
Kwa ujumla spidi ya wachezaji ipo vizuri na tumejiandaa vizuri sana katika hii wiki yote ya mazoezi, na tunachosubiri kesho sisi ni dakika 90 ziamue.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Na baada ya ripoti hiyo ya Esther Sumira kutoka Geita, na tuende kwenye mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutakuwa tukiendelea na Mshikemshike Viwanjani. Nikusihi uendelee kusalia nasi. Naam, tumerejea tena kwenye Mshikemshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Kwenye meza ya uchambuzi ni Michael Johnson na Salama Ngale. Tukiwa bado nyumbani Tanzania, timu ya Polisi Tanzania baada ya kusuasua kwenye mechi zao za ligi kuu ya NBC za hivi karibuni imejipanga kuhakikisha inafanya vizuri kwenye mchezo wao wa kesho Jumamosi dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Ushirika Moshi.
Sisi tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya wenzetu Kagera Sugar. Kwa hiyo nachoweza kuambia wapenzi wa timu ya Polisi Tanzania waje kesho kuisapoti timu yao, kwa sababu tunahitaji pointi 3 muhimu. Kutokana na table ilivyo kwetu sisi ushindi ni muhimu. Kwa hiyo waje kesho watupe support. Cha msingi mimi nawaahidi ushindi, kwa sababu ukiangalia Kagera Sugar ligi ya msimu huu walianza wakiwa chini, baadaye wamejirekebisha makosa yao, wanafanya vizuri. Hata sisi tulianza vizuri, baadaye kidogo tukawa hatujakaa sawa, lakini sasa hivi tunaelekea sehemu nzuri, kwa sababu tumetoka kupata ushindi dhidi ya Prison kwenye mechi ya FA. Nadhani tumefanya marekebisho, tunaenda kukabiliana nao na kupata pointi 3 ni muhimu kwetu. Mashabiki waje kusupport.
Kikosi cha KMC nao baada ya kupata sare ya goli 1-1 kwenye mchezo uliopita dhidi ya Biashara United Mara, wameendelea kuweka kambi na kucheza michezo ya kirafiki kwa ajili ya kusahihisha makosa walioyaona kwenye mchezo uliopita kabla ya kuelekea Dodoma kuikabili Dodoma Jiji.
Cheza mechi ya kirafiki dhidi ya Mbeya Kwanza tukapata ushindi wa magoli 3, lakini tukacheza mechi nyingine na timu ya JKT Tanzania ambapo tulipata ushindi wa magoli 6. Kwa hiyo michezo hii miwili ambayo tulicheza kwa nyakati tofauti zimetupa nafasi na zimempa kocha muda sasa wa kuangalia mechi iliyopita kwa nini hatukupata pointi 3 ambazo tulikuwa tunazihitaji, na so far tunavyokwenda kwenye mechi nyingine ambayo tunahitaji ushindi siku ya Jumapili dhidi ya Dodoma, nini ambacho tunapaswa kukiongeza. Kwa hiyo hicho sasa kimebakia kwake, kocha ndo anajua. Lakini kwa upande wa morali ni nzuri na wachezaji, kwa sababu matokeo yaliyopita kama nimesema awali kwamba kuna watu wanafurahia sare. Sisi KMC sare huwa hatukuifurahia kwa sababu tulikuwa ni nyumbani. Kwa hiyo sio matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wa wachezaji. Kwa hiyo walichokifanya, wametumia juhudi zao kubwa zaidi na zaidi na maarifa kwamba siku ya Jumapili tunahitaji kwenda kupata pointi 3. Ni kitu ambacho kinawezekana na mchezo upo ndani ya uwezo wetu, na siku zote timu bora yenye wachezaji wakubwa, yenye wachezaji wazuri, yenye wachezaji ambao kimsingi kila timu inatamani kuwa nayo haiwezi kasare mechi mara mbili.
Kwa upande mwingine, Mwagala amesema mchezo wao na Dodoma Jiji utakuwa ni mchezo mgumu kutokana na timu hiyo kufanya vibaya kwenye mchezo waliocheza dhidi ya Pamba ya jijini Mwanza kwenye ASFC. Hivyo watakuwa wamejipanga kufuta makosa dhidi yao.
Dodoma sio timu ya kibeza, ni timu nzuri, na ukiangalia sasa hivi tunakwenda kumaliza hii raundi ili tuingie kwenye raundi nyingine ya lala salama. Kwa hiyo kama hauku mwanzo haukupata matokeo, ina maana sasa unatakiwa ufanye kazi ya ziada kwenye awamu hii, kwa sababu hakuna buy card itakayokuja nyingine kwamba utareplace. Kwa hiyo tunajua mechi itakuwa ni ngumu, itakuwa ni mechi yenye ushindani zaidi. Na Dodoma tumeona juzi walitolewa na Pamba mechi yao ya michuano ya Kombe la Azam Sports. Kwa hiyo tunajua sasa hivi akili zote wameelekeza kwenye ligi kama ambavyo sisi tumeelekeza. Sasa unaweza ukaona ni timu kubwa, ni timu nzuri, na wale ni watu wa manispaa wenzetu, Dodoma Jiji na manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo tunakwenda kucheza ndugu, tunakwenda kucheza yani naweza kusema dabi ya manispaa. Sasa lazima utakuwa ni mchezo wa kuvutia, mchezo ambao utakuwa una burudani zaidi na utakuwa na ushindani, lakini mwisho wa siku pamoja na hayo lazima manispaa ya Kinondoni tuondoke na pointi 3.
Naam, licha ya kutolewa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho la Azam Sports, maafande wa jeshi la magereza timu ya Tanzania Prison wametamba kufanya vizuri kwenye michuano yao ya ligi kuu, ambako wamesisitiza kuwa kazi yao rasmi wataianza kwenye mechi dhidi ya Ruvu Shooting. Kwenye mchezo uliopita wa ASFC, Tanzania Prison walipoteza dhidi ya mafande wenzao wa Polisi Tanzania baada ya kubali kipigo cha magoli 2-0. Kocha msaidizi wa Tanzania Prison mtaalam Shaban Kazumba amesema maandalizi yamekamilika na wanaamini watashinda mchezo huo.
Maandalizi tumekamilisha tukiwa chini ya kocha wetu mkuu kabisa Patrick Odhiambo. Tunafanya maandalizi mazuri kwa sababu tumetoka kupoteza mchezo wa FA. Kwa hiyo tunataka tujitahidi kadri ya uwezo wetu katika uwanja wetu wa nyumbani Sokoine mjini Mbeya kupata matokeo, kwa sababu tukimaliza na matokeo mazuri tutatoka pale tulipo na kuelekea sehemu ambayo iko salama zaidi. Naamini kabisa mchezo huo utakuwa ni mgumu kwa sababu tunacheza na timu ambayo kama tulicheza nayo Polisi ni timu ambayo ya maaskari wenzetu, lakini naamini kabisa kwa maandalizi tunayofanya ni kama nilivyosema mwanzo, chini ya kocha wetu Patrick Odhiambo tunafanya maandalizi mazuri na wachezaji wanapokea mafunzo mazuri. Kwa kifupi ni kwamba tunaamini Mwenyezi Mungu atatupa matokeo mazuri siku ya Jumapili.
Mashabiki wa Tanzania Prison, nawaahidi kuwa tumerudi, tuko Mbeya. Tunashukuru mmetupokea vizuri, mmekuja siku ya Jumaa, siku ya tarehe 15 mmekuja kutupa support, mmetupa support nzuri sana. Tunawashukuru sana. Ila sasa lengo letu kubwa sana liko huku. Liko kwenye ligi kwa sababu ndiko main point ilipo. Sasa tunahitaji support kubwa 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 sana toka kwao. Wasituchoke popote pale tunapoteleza, ni bahati mbaya. Ila wasituchoke kuja kutupa ushauri. Yeyote mwenye ambaye anaweza akaja kutupa ushauri, akaja kutoa wazo lake, tuweza kumsikiliza. Wapo viongozi waliopo sasa ni weledi, ni wasikivu. Nafikiri wako tayari kumsikiliza mtu yoyote kwa sababu mawazo ya mtu huwa hayakataliwi. Mawazo ya mtu yanasikilizwa, na nafikiri tupo tayari kwa game yetu ya Jumapili. Siku ya Jumapili ndipo kama tunavyoianza ligi. Nina imani ndipo safari yetu inapoanzia kutoka pale chini.
Timu ya Namungo FC nayo imeendelea na kujifua kujiandaa na mchezo watakaocheza dhidi ya Mbeya City siku ya Jumatatu dimba la Ilulu mjini Lindi. Muhammad Nyaulingo ametembelea mazoezi hayo ya mwisho na hii ni sehemu ya ripoti kuelekea mchezo huo.
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, ndiyo msemo ambao unatumiwa na Namungo FC baada ya kusahau yale yote ambayo yametokea. Kwa sasa nguvu zao zote wamezielekeza kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, na leo nimefika katika uwanja wa Ilulu kuwashuhudia Namungo FC wakiendelea na mazoezi hapa. Kama ambavyo unatazama, hii yote ni kujiweka fiti kwa ajili ya kuwakabili Mbeya City, mchezo ambao utapigwa kwenye uwanja huu wa Ilulu Jumatatu, mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Dhumuni hasa la kufika hapa ni kutaka kufahamu maandalizi kwa ujumla yakoje kwa upande huu wa Namungo, lakini wanawatazama vipi Mbeya City, wanaingia kwa tahadhari gani?
Kitu kiko vizuri, hatuna majeruhi, hatuna wagonjwa, watu wote wako safi. Akili yetu na mindset yetu inawaza mechi ya Jumatatu, tukacheza na Mbeya City tupate matokeo. Tukitoka Mbeya City tunakwenda Geita, yoyote aliyoko popote sisi tunamkuta. Yeah.
Mko nafasi ya 5, Mbeya City nao msimu huu wameonekana kuwa bora sana, pengine mnaingia kwa tahadhari gani na maandalizi yenu yakoje?
Aina yao ya uchezaji tunaifahamu. Mimi nimekaa Mbeya City karibu misimu 7. Na wajua vizuri ndani na nje wanavyocheza na nini, wote nawafahamu. Ninaamini itakuwa mechi moja bab kubwa, mechi nzuri kwa sababu wameanza vizuri, wana timu nzuri msimu huu, lakini na sisi tuna timu nzuri sana. Kwa hiyo itakuwa ni burudani moja ya aina yake hapa hiyo siku ya Jumatatu. Tuwaombe watu waje, waendelee kutusapoti, waje waone burudani kwenye mechi siku hiyo. Pointi zetu tatu tumeziacha, tutaenda kuzichukua.
Morali iko juu sababu mechi ya FA tumeshaisahau, lakini pia tuna focus katika ligi. Kwa hiyo morali yetu bado iko juu zaidi na tunaamini mechi ya kesho kutwa tutapata matokeo yaliyokuwa mazuri zaidi.
Miamba 22 itaminyana katika dimba hili la Ilulu. Ikumbuke tu ya kwamba Mbeya City wako katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi wakiwa na alama 23, huku Namungo wenyewe wakiwa kwenye nafasi ya 5 na alama zao 20. Hivyo endapo matokeo yatakuwa vyema kwa Namungo kuondoka na alama 3, basi atafika hadi nafasi ya 4, watakuwa sawa na Mbeya City, isipokuwa itakuwa tu ni tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Je, mambo yatakuwaje? Dakika 90 ndizo zitaamua siku ya Jumatatu. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports.
Asante sana Muhammad Nyaulingo na ripoti HD ndani ya Azam Sports HD wakati huu. Michael, nianze kwa Salama Ngale. Watoto wa mjini ama mtaani kule wakichungulia mchezo huu wa Namungo na Mbeya City wanasema bonge la mechi.
Ya, bonge la mechi. Na moja sababu ambayo nafanya kwa bonge la mechi ni mwendelezo wa Mbeya City, lakini pia kuamka kwa Namungo FC tangu kuingia kwa mwalimu Hana Janza pamoja na Jamhuri Kihwelo Julio. Wamekuwa na wakati mzuri, wanapata matokeo katika Ardhi ya nyumbani, lakini pia katika ardhi ya ugenini. Na moja ya sababu pia mchezo ufanya kuwa mgumu, uwezo wa Mbeya City wa kuweza kumfunga ama kufunga goli katika viwanja tofauti tofauti, si nyumbani si ugenini. Kwa hiyo mechi inakwenda kuwa ngumu ukilinganisha na namna ambavyo safu za ushambuliaji kwa pande zote mbili zimekuwa na wakati mzuri. Ukitaja Namungo, bila shaka utakuwa unamzungumzia ama unamtaja Lusajo Leland ambaye amekuwa na wakati mzuri na bila shaka atakuwa ndio mchezaji ambaye ana magoli mengi zaidi
Tukisema top scorer wa ligi mpaka sasa inapendeza zaidi.
sasa, yes, inapendeza zaidi.
Yes.
Lakini ukija kwa upande wa Mbeya City unakuja kuangalia kina Baba Paroko wana wakati gani sasa hivi, lakini pia Juma Ndana Luizio amekuwa na fomu namna gani. Kwa hiyo ni mechi nzuri inachezwa katika maeneo mawili ya kiwanja, eneo la ulinzi kwa pande zote mbili, eneo la kushambulia katika ya timu zote mbili.
Michael, tukichukua mchezo hapo wa Prison na Ruvu Shooting, hapa kuna watu wawili ambao wote wameondoshwa ASFC. Prison alipigwa 2 na Polisi Tanzania mara ya kwanza, anarejea tena Sokoine akiwa anatokea Nelson Mandela, lakini Ruvu alichukua 7 hapa kwa Mkapa mbele ya Simba.
Kwa Mkapa.
Ukichukua idadi ya magoli ukatoa yale mawili ya Prison, yamebaki 5. Hizi 5 za nani?
Kwanza naweza nikasema pengine inaweza kuwa ndio mechi bora ya weekend hii. Yaani ukiangalia mechi zote. Kwa nini mechi bora? Ni kwa sababu kila timu inaona huyu ndo namuweza, huyu ndo saizi yangu, hapa ndo naweza nikapata pointi 3 za kuweza kuamka kwenda sehemu nyingine. Kwa nini nakwambia hivyo? Ukiangalia Tanzania Prisons wako nafasi ya mwisho kabisa, nafasi ya 16 wakiwa na pointi 11. Anayefuatia nafasi ya 15 yuko Ruvu Shooting pointi 12. Ukiangalia kwenye uwiano wa magoli, Ruvu Shooting yameruhusu goli 21. Wakati Tanzania Prisons naye pia ameruhusu goli 19, kitu kama nitakuwa niko sahihi kama hivyo. Kwa hiyo ukiangalia kila mmoja akimwangalia mwenzake kwenye makaratasi anaona hii ndio mechi ambayo naweza nikaamkia hapa. Of course ni mechi ngumu, ni mechi ambayo itakuwa na ushindani wa hali ya juu. Cha kwanza kwa sababu ya nafasi wanazoshika Tanzania Prisons. Kuna wakati nakumbuka wiki iliyopita nilikuwa nazungumza kupitia radio UFM, nikazungumza nikasema inawezekana hizi timu zisiconcentrate ama zisizingatie zaidi kwenye kombe la shirikisho la Azam kwa sababu kwenye ligi haziko vizuri. Na msingi ni kwamba unapokuwa memba wa ligi kuu maana automatically uko kwenye kombe la shirikisho la Azam. Kwa hiyo inawezekana wakawa na mtazamo zaidi wa kwenye ligi kuliko kwenye kombe la shirikisho. Kwa bahati mbaya wakatolewa kweli kwenye yale mashindano na sasa wamerudi kwenye ligi. Huku ndiko ambako timu zote mbili zinapambana kujaribu kuona jinsi gani ambavyo zinaweza zikabaki kwenye ligi kuu, kwa sababu timu zote mbili lengo ni kubaki ligi kuu. Sidhani kama mtu anaweza kusema nataka nimalize top 4, nimalize tatu bora. Nadhani kila mtu anazungumza kwamba nibaki kwenye ligi kuu.
Kwenye mabano salama weka kuna KMC na Dodoma Jiji. Na tuungane na mwenzetu Hassan Hemedi Mvula wakati huu akituandalia makala ya michezo inayohusu Jumamosi hii ya Februari 19, 2022 ambako uwanja wa Ilulu uliopo Lindi mjini utatimiza miaka 65 tangu ulipojengwa. Ungana na historia na ripoti hii fupi iliyoandaliwa na mwandishi wetu juu ya masuala ya kihistoria na kumbukumbu mbalimbali za kimichezo Hassan Hemedi Mvula.
Uwanja huo mkongwe ni miongoni mwa viwanja vya zamani zaidi kujengwa hapa nchini. Hii ni pwani ya kusini mashariki mwa nchi ya Tanzania, wastani wa kilomita 450 kutoka jiji kuu la kibiashara Dar es Salaam. Jiwe la msingi la kuashiria kuanza kwa ujenzi huo liliwekwa na aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya wakfu wa Mfalme George wa Sita, Bill Eso, kama anavyofafanua Kondo Salim aliyewahi kuishi mjini Lindi wakati huo wa utawala wa serikali ya kikoloni.
Ulifunguliwa na bwana anaitwa E.D. Berel, ambaye huyu alikuwa ni mwakilishi wa mfuko maalum wa Mfalme George wa Sita. Siku zile kulikuwa na majimbo badala ya mikoa kama ya sasa. Lindi ilikuwa ni mkoa wa kusini, ulijumuisha Mtwara, Lindi na Ruvuma. Kwa hivyo makao makuu ya mkoa ulikuwa Lindi. Na huyu bwana E.D. Berel alikuwa mmoja katika maafisa wafanyakazi katika ofisi ya mkuu wa mkoa.
Kila munu abe
Harakati za ujenzi huo zilikwenda kwa kasi zaidi chini ya utawala wa serikali hiyo ya kikoloni. Ufunguzi wa uwanja huu ulifanyika Julai 4 mwaka huo huo wa 1957. Mara hii sherehe za ufunguzi ziliongozwa na waziri wa utawala wa serikali za mitaa wakati wa ukoloni aliyejulikana kwa jina la Peggy Jones.
Huu uwanja wakati mimi naanza kupata akili zangu nimeukuta, kwa maana kwamba uwanja kwanza umejengwa na Mwingereza. Huu uwanja haukujengwa na Watanzania wala hawakujenga, wamejenga Watanganyika kupitia mkoloni, kwa sababu na ndio maana hata ukiangalia pale kwenye mawe ya msingi nje pale kuna jiwe la kuanza ujenzi na jiwe la kufungua ujenzi, lakini ni mwaka huo huo mmoja na mwezi huo huo mmoja. Ina maana kwamba nguvu kazi iliyokuwa inatumika ilikuwa inatumika ile nguvu kazi ya kiutawala, sio nguvu kazi ya kulipwa. Na huu uwanja wakati umejengwa, Mwingereza aliweka taa humu ndani. Uwanja ulikuwa unachezwa mpira usiku.
Ni Ilulu Stadium. Kwa tafsiri ya ufasaha zaidi ni Vigeregere, jina lililobeba maana halisi ya ukombozi wa ushindi wa vita vya makabila maarufu kusini mwa Tanzania, Wangoni waliopigana na Wamwera. Mwenzetu wa Lindi Mohamed Nyaulingo amefanya mahojiano na wakazi hawa wanaojisikia fahari kuzaliwa mkoani Lindi.
Historia ya uwanja kwanza ilikuwa kija mtu hapa hatoki, lakini kulikuwa na umoja sana na ushirikiano kati ya wananchi, wapenda soka, wachezaji wenyewe, viongozi wa serikali, lakini hata viongozi wa ile klabu. Tulikuwa na kitu hiki kimoja. Sasa ule umoja ndio ulikuwa utusaidia sana sisi kwamba kila timu inayokuja basi hapa itoke, lazima iache pointi 3.
Wahenga wanasema kwamba bila mtu wa pili ugomvi hauanzi. Kwa hiyo sisi tulikuwa ndo mtu wa kwanza, wa pili ni yule mpinzani wetu. Na tunachokihitaji sisi, ugomvi wetu mkubwa, huu uwanja kwanza tukufunge. Yaani tulikuwa sisi hatutaki kitu kingine zaidi ya kukufunga. Kwa hiyo nashukuru Abubakari Mgumia pamoja na uongozi wake, sema mkoa mzima, bila kujali watumishi si wa serikali, yani tulikuwa kitu hichi kimoja. Kwa hiyo umoja ule ndio ulifanya Kariakoo iwe bora zaidi.
Uwanja wa Ilulu toka wakati huo wa ukoloni umekuwa ukitumiwa na timu mbalimbali za mkoa wa Lindi ikiwemo Kariakoo FC. Na kwa siku za hivi karibuni Namungo FC inayotoka nje ya mji wa Lindi huko wilayani Ruangwa wamekuwa wakiutumia kwa michezo yake ya nyumbani.
Lakini pia ni uwanja ambao umepata bahati ya kupigika fainali hapo iliyokutanisha Azam FC na Lipuli. Baadhi ya mashabiki wa mchezo wa ngumi, tukigeukia masumbwi sasa kule mkoani Kigoma, wamemtakia heri na ushindi Mtanzania Tony Rashid AK47 katika pambano lake na Bongani Malango kutoka Afrika Kusini, pambano ambalo litafanyika Februari 26 mwaka huu likiwa ni pambano la kisasi.
Kwa uzoefu wake ambao mimi naufahamu na nilivyomfuatilia sana kwa mapambano mengi ambayo nimemfuatilia Tony Rashid, kama atatumia nafasi ile ambayo waga anapenda kutumia kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya pili, ya tatu, ya nne, anaweza akachukua ushindi. Asibweteki kwa sababu anayepambana naye tumeshaangalia clips zake nyingi na yeye sio mbaya.
Huwa ni mtu anaingia na jazba, na jazba hiyo anatakiwa ipunguze, kwa sababu hata wakati ule anacheza na yule mheshimiwa South Africa yule alipoteza raundi ya mwisho kwa jazba, yani baada ya kufunga gadi akaiachia gadi yule adui South Africa, ikabidi akawa amemmaliza na knockout ya mwisho. Kwa hiyo kikubwa cha kumwombea dua Mtanzania mwenzetu Rashid, afunge gadi, afunge pumzi na asiwi na pressure.
Mtanzania mwenzetu Tom Rashid ana 100% ya kushinda kwa sababu michezo yake mingi sana tumeishuhudia na ni bingwa, naamini tu atashinda, na uhakika wangu mchezo utakuwa ni mzuri, na tunaomba washabiki waje wampongeze Mtanzania mwenzetu, tumpe morali na vifijo ili aweze kushinda.
Uhakika Tony Rashid, kwa sababu Tony Rashid ni mpambanaji mwenye kutumia akili, Pia na kumsoma adui kwa muda mchache. Naamini Tony Rashid raundi ya tatu anamaliza game.
Tony Rashid mimi nimemfuatilia mapambano yake baadhi ambaye alikuwa akipigana na huyu jamaa Msauzi, nimemuona pambano kama moja, nimemuona ni mzuri, umeona, lakini Tony Rashid kwa mimi nampa asilimia kubwa kwa sababu namuona ni mpiganaji mzuri.
Tunao wachambuzi mbalimbali ambao tuko nao hapa ndani ya nyumba ya Azam TV. Aidan Mlimila akiwa amebobea huko, yeye na kina Patrick Raymond Nyombera, anasema ngumi aliyokutana nayo Tony Rashid mara ya mwisho wanakutana ikafungua gadi yake, kitaalamu inaitwa sucker punch ama gumi toa loki. Michael, Salama, hebu tukumbushane, zilikuwa raundi 9 nzuri sana za Tony Rashid. Alafu raundi ya 10 akakubali mikono mingi michafu kiasi cha kupoteza pambano hili kwa knockout.
Roho iliniuma sana. Niwaambie tu watazamaji, miongoni mwa watu ambao waliamini hii siku kwenye tukio ambalo niliona hapa, Tony Rashid pengine angeondoka na ushindi dhidi ya Bongani, lakini experience ikaenda kuamua. Na ukimwangalia muda mwingi huyu Bongani alikuwa anatembea sana kwenye kamba mpaka Tony akawa anashindwa, akawa anachoka, akaanza kama vile akawa amemind. Na mwisho wa picha nadhani mwamuzi akasema kwamba yani Tony akalalamika, mbona anakimbia sana huyu jamaa, mbona kana ananikimbia hataki kupigana? Akamwambia hii ni trick yake kuendelea kucheza pambano. Kwa hiyo ni vitu ambavyo na mimi atakuwa Tony amejifunza na ametazama na amejua nini ambacho anakwenda kukifanya, kwa sababu baada ya pambano aliongea naye na akamwambia makosa yake alikuwa katika eneo gani, kulinganisha na uzoefu ambao Bongani amekuwa nao. Lakini Tony kijana ambaye achipukia, anapigana vizuri bwana mdogo.
Michael, haliwezi kuwa pambano jepesi kwa sababu mpaka zinafika raundi 9 Tony alikuwa amescore point nyingi alafu muhimu. Lakini Bongani aliamua liwalo na liwe kwenye raundi ya 10 akatafuta knockout, imekubali. Maana yake this time around kwenye rematch, kwenye mchezo wa kisasi.
Nafikiri inaweza kuwa mchezo mgumu zaidi kwa sababu moja kati ya mapambano bora kabisa katika usiku ule ambao ulipigwa ile pambano ni hili hapa.
Alitupa kadi nzuri.
Na alitupa kadi nzuri, na unajua wakati mwingine unategemea kuona pambano pengine la upande mmoja, lakini tuliona pambano ambalo lilikuwa la pande zote mbili. Na Tony bondia mzuri, na kilichomfelisha pengine ilikuwa ni changamoto tu hizo, kwa sababu wakati mwingine ukifanya kosa mwenzako akitumia ndo anamaliza pambano hapo hapo. Lakini kama wangekwenda mpaka raundi ya mwisho, manake yeye alikuwa amescore mara nyingi zaidi, kitu ambacho inawezekana wakati wanakwenda Bongani aligundua kwamba tukifika mwisho naweza nikajikuta mimi napoteza pambano. Sasa inawezekana pia akawa anatumia hiyo mbinu ambayo kimsingi ilienda ikamsaidia, lakini pia ni pambano ambalo ukisema kwa uchezaji wa ngumi kwa mabondia wote wawili unaona kabisa kwamba ilikuwa pambano ambalo ni gumu.
Michael, shukrani sana kwa wakati wako. Asante kwa kuwa nasi kwenye Mshikemshike Viwanjani. Vivyo hivyo Salama Ngale, bila shaka Tony hatafanya uumie wakati huu.
Yeah.
Ni kwenye usiku wa kisasi, pambano ambalo litakuwa mbashara ndani ya Azam Sports HD. Nikwambie tu kwamba Tony Rashid ni bondia mzuri anayepeperusha bendera ya Tanzania, anaenda kukabiliana tena na Bongani Mahlangu kutoka South Africa ambaye pia ni bondia mzuri, pambano hili likiamuliwa na uzoefu zaidi awali ya kwanza. Asante sana kwa wewe ambaye umechukua muda wako na kuwa nasi kwenye Mshikemshike Viwanjani kwa muda wote. Kwa niaba ya timu nzima tukutakia usiku mwema. Mimi ni Hashim Ibwe, asante na kwaheri.